Tunajipepea tu namna ikwala zetu. Huwezi kuja mikono nyuma unarudi kinyume, mikono nyuma unakuja kinyume nyume, utafungaje goli? Angalia mimi nimekuja wazi wazi nikamwambia TP Mazembe utaonekana mzembe tu kwangu mimi. Unaona nilivyompelekea moto. Alafu mimi na roho nzuri nitaka nimpige chuma mbili tu, lakini mwisho wa siku katimua mzinga wa nyuki nimempiga chuma tatu sasa.
Wanasema Mazembe ni mbovu.
Unasema
Mazembe ni mbovu.
wewe bwana, nimesema hivi mbovu yule alopigwa chuma tatu nyumbani. Sasa mimi nimekwambia aje mwingine, game hii imeshaisha. Wewe unavyomjua TP Mazembe nimemgaragaza. Hata hao Silimbisa alijua kabisa tukija kwa TP Mazembe tutakalia chuma mbili, mwisho wa siku kibao kimembadilikia kakalia chuma tatu. Kwa hiyo sasa kama amini mleteni hata yeye mwenyewe kwa timu ile iliyopigwa tatu. Jamani, kwanza Mama Samia jamani, huko aliko mmemwona live sasa hivi meno 32 yote hapo nje. Jana Mama Samia kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema anasikitika na nahuzunika, nimelala mapema. Timu ya Simba ni mbovu, yani sasa hivi wale kama kibatari. Unaona bana. Sasa anaahidi rais wa nchi kila goli milioni 5. Sasa gari ya serikali imepaki hapa jana, waziri wa fedha kaleta fedha. Mwisho wa siku gari ya serikali imekuja na pesa na imeondoka na hela zake. Sasa Mama Samia mpaka sasa hivi ninavyokuona, ninavyomuona kule Ikulu, milioni meno ya Mama Samia sasa hivi 32 yote yako nje. Baba, tumempiga chuma tatu, tumechukua pointi 3 na tumechukua milioni 13. Hiyo ndio faida.
Wanasema kwamba ubora wa Raja Casablanca na ubora wa TP Mazembe, Casablanca ni wako juu zaidi.
Nani?
Casablanca wapo juu zaidi Casablanca kuliko Mazembe.
Nani? Akina nani wako juu?
Casablanca
Casablanca wako juu wapi? Yule ana timu mbovu. Sasa ngoja, kama kweli wale Casablanca wako juu, je, na kila kitimu kilichomkanda goli moja kule kwake, kule ndio katimu kabovu kabisa, lakini unaona mwisho wa siku kalia chuma moja kule. Sasa huyo Casablanca tubadilishane, mwambieni Casablanca atoke kule aje kwangu mimi, yani mechi za Simba, maana sinajua atarudiana na wale na mimi nitakuwa nisafiri kwenye kombe la shirikisho. Mwambieni hao Simbilizi watoto wa Mudi kwamba inatakiwa mechi ambayo naenda kucheza naye mimi kule tunabali, mimi naenda kucheza na Casablanca, alafu yeye anaenda kucheza na timu inaenda kucheza ambayo timu ilicheza na TP Mazembe, alafu tuone kama kweli Casablanca wako vizuri.
wanasema kwamba Mazembe kama angekutana na Simba, Simba angepiga hata 10 huyu.
Na anampige 10 nani?
Simba.
Kwa mpira wao niliona jana, wanamtegemea Kibu, wanamtegemea Kibu Denis, wanamtegemea Sako. Bwana, tumeona mpira la vingunguti hapa. Eh bwana, wale jamaa walimecheza mpira kitabuni. Hawa Simba wamecheza mpira papatu papatu. Na ndio maana ukiwaangalia hata majezi yao wakati wanatoka uwanjani yameloa jasho ndembe ndembe, lakini wale jamaa wakavu, lakini mwisho wa siku alokana mkavu kamkanda alokaonekana kaloa zaidi, yani kapiga mpira mwingi lakini kafa. Unaona bwana, Simba ana mpira kama hataki lete Casablanca mimi nimuonyeshe kazi. Yani Yanga hii hata ukileta timu ya taifa ya Ufaransa inakalia chuma nne hapa. Mimi unaona watu wa mchezo mchezo. Mimi niliwaambia mimi ni askari, nilopigwa risasi, nimejeruhiwa. Sasa nimewaitwa hospitalini, risasi imetolewa. Adui wangu huyu hapa, nimerudi msituni TP Mazembe. Acha nimuonyeshe kazi. Unaona nilivyomchangamkia. Ekotide, ekotide. Nimemtwanga mimi ndugu yangu. Sasa hivi wale sasa hivi hawana pointi hata moja. Mimi sasa hivi na pointi zangu tatu na goli zangu tatu. Mimi sizungumzi na ngoma za kitoto. Huyo muziki wanacheza watoto wa kiume waliokomaa misuli. Wewe mtoto wa kike ambao hujakomaa hata sikio la kusikilizia watu, unataka kuja kucheza mechi za kimataifa. Angalia sasa kinachomkuta. Na mimi nimekuambia kwenye ligi kuu kesho kutwa nakandwa tena na Azamu. Akienda kula nakandwa tena. Kwa mimi sina mpambamba. Leta mwingi, lete Mazembe, lete nani?
Leo Musonda ameshinda leo. Unaenda hamsa ndugu yangu.
Nani? Nani kashinda?
Musonda leo kashinda Musonda.
Na Msonda. Mimi kwa Msonda niliwaambia mimi kwamba mimi kwanza sina deni kwake.
Yule kasajiliwa kwa ajili ya kufunga. Kasajiliwa kwa ajili ya kufunga yule mfungaji yule.
Tunaona walikuwa wanasema haya huyo Baleke kafunga wapi? Msonda niliwaambia ile ni mashine nyingine.
Wewe mwenyewe hoja hapa.
Wanasemaje? Kwanza kafunga goli, kaleta pointi 3, kafunga goli, kachukua milioni 5 Msonda. Haya kule Simba nani kachukua milioni 5? Hata milioni 1 hata 200,000 yenyewe ameshindwa kubeba. Kwa mimi hizi lembo za kimataifa tuliwaambia tukutane kimataifa, tutaona nani atapanda vimbinyiko Mbezi na nani ataendelea kupanda ndege. Mwisho wake Mbezi kamepewa kibajaji jana hapa. Kwa kibajaji mwisho wake Mbezi, habari yake shaisha yule hapa hapa.
Kwa Yanga hii unaiona kusonga mbele?
Nani mimi?
Kwa Yanga hii 100%.
Kwa mimi sio kusonga mbele, sema naleta kombe kabisa la shirikisho. Unaniuliza kwa habari ya kusonga mbele ndugu yangu. Sasa huyu TP Mazembe na yule, yani yule alichoniwini kunifunga kule kwake. Moja, nchi yake ya baridi, yani ndio maana ukiangalia zile goli zilikuwa za chap chap kabla vijana hawajapata moto. Waulize vijana walipopata moto, tulikuwa tunawavuta sasa tunarudi kwao. Sasa kama amini, mwambie aje kwenye nchi ya joto. Hapa watakuja kushangaa mwendo kasi za Mama Samia na kuja kumpiga Jumatano hapa yule Mwarabu. Mlete hata sasa hivi mimi nimuonyeshe kazi.
Ubora wa kocha Nasreddine Nabi kumtoa mchezaji kumuingiza Tuisila Kisinda. Kisinda anaenda kuipa goli la tatu klabu ya Yanga. Unaizungumziaje klabu ya Yanga?
Kwanza usiseme kwamba Nabi, sema profesa. Mtu anapoitwa profesa ujue cheo hicho. Kwanza GSM tangia waanze kusajili hawajawahi kuleta mbambamba, na ndio maana mchezaji ukitoa chuma unaweka chuma, lakini nani ipe hiyo ya miaka iliyopita zilipendwa hizo, tunataka ngoma za kisasa.
Tulimuona ipe hapa. Tulimuona ipe. Lakini
Wewe unaleta habari za zilipendwa, leta sasa hivi habari za sasa sasa za moto moto. Ah, wewe unazungumzia habari za zilipendwa. Zungumzia habari ya Msonda, zungumzia habari ya Kisinda. Nani kafunga? Msonda kaondoka na chuma moja pamoja na milioni 5 za Mama Samia. Huyo Kisinda kaondoka na chuma moja, kaondoka na milioni 5 za Mama Samia. Mudathir haya kutoka Azam FC kaondoka na chuma moja na milioni 5 za Mama Samia. Mimi sina mpambamba. Kwanza piga magoti kwamba GSM iko juu. Ala. Yaani sina mpambamba. Leta mwingine. Lete mwingine. Mwambieni aje mwingine. Wazungu wanakuambia game is over. Aje mwingine na hiyo kusema kwa Mkapa atoki mtu, tunaomba abadilishe. Sisi tumekuja na kauli hii hapa. Kwa Mkapa sio mamunu. Wewe vipi?
kwa Mkapa
Wale wana kauli ya kusema kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Sisi tumekuja na kauli mbiu hapa. Kwa Mkapa sio mamunu.
maana yake nini?
Kwa Mkapa chulopoki mtu. Sasa
Lakini leo Mayele hakutetema kwa mara nyingine tena.
wewe bwana wewe usikalili kufunga, ondoa, angalia kwanza performance. Ukimwangalia Mayele unamuona kabisa assist zidi ya yale magoli matatu ambayo yamepatikana. Assist zingine zilikuwa zinatoka kwa Mayele kwanza, na hii usiseme Mayele, sema Benzema wa Kongo. Vipi bwana wewe unashindwa kumalizia hata AKA, malizia AKA Benzema wa Kongo. Wewe vipi bwana?
Mukoko Tonombe alishawahi kukipiga Coast ya Young African. Baada ya kuingia Mukoko Tonombe, uliuonaje labda mchezo kuonekana labda kubadilisha mchezo kwa Mukoko Tonombe?
Kwanza siku zote mimi sijawahi kuona kinyago umechonga mwenyewe alafu kije kukutishe. Yaani mimi kinyago nichonge mwenyewe kije kikutishe. Nilimwambia wewe Mukoko Tonombe utatueleza ni kwa nini uliondoka Yanga ukaenda Kongo. Wewe kazi yako kwenda kupiga magitaa kule. Tutakuja kukupigia na picha na miziki hapa nyumbani. Mimi na wewe ni majirani. Haina maana, oh, haina maana. Unaona bwana? Kwa nimempigia mziki wa Kitanzania Tanzania. Kwa Mukoko Tonombe nimwambie kwamba blaza uliikuta Yanga, umeiacha Yanga, mtapiko mimi nakukanda mapema. Unaona Mukoko alikuwa anaruka ruka anazunguka na bukta tu ndani ndugu yangu. Eh bwana, poa poa.